Oye! Mara oye! Dr. Samia oye! Ndugu zangu wana Mara, leo mmevunja rekodi. Nawashukuru sana, naamini kwa ile ambalo mama yetu ameliona, na yeye amepata amani na ana imani kubwa kwamba wana Mara kama tulivyo na kama walivyosema walionitangulia, huwa tukisema ndio ni ndio, ama sivyo tukisema ndio. Mama Samia, hizi ni kura zako. Hakuna mtu angepoteza muda wake kutoka nyumbani anakuja uwanjani kukusubiri kama haendi kukupigia kura. Kwa hiyo naamini sana ndugu zangu waliokwisha ongea wamesema mazuri yote ya mama yetu na yote mnayajua. Tukianza kuyaeleza moja baada ya nyingine tutakaa hapa hata wiki nzima. Huyu mama amekuwa ofisini, ofisi ya Ikulu kwa muda wa miaka 4 na nusu, lakini amefanya kazi ya zaidi ya watu waliokwisha kaa pale kwa miaka 10 iliyopita. Ndugu zangu wale wasomi, ili upate digrii huwa ni miaka 3. Unafaulu digrii unayoitaka na unakuwa mtaalamu. Sasa huyu amekaa miaka 4 na nusu, amevuka mpaka na umri wa digrii. Ndugu zangu, kwa sababu ya muda, naungana na wabunge wetu wote kwa wale walioyasema na aliyosema mwenyekiti wetu wa mkoa. Wabunge wetu wanajua, tumekaa nao. Mheshimiwa mgombea wetu, kwa nafasi yangu kama mratibu, nimeweza kukutana na wabunge wote wa mkoa huu, wabunge 10 pamoja na waviti maalumu wote, kuwaeleza na kuwa nao kwa pamoja, kuonyesha ni jinsi gani tunavyotaka waombe kura na waombe kura za mama, na wote wamefanya. Pia mgombea wetu nimechukua kama mratibu, pia nimekutana na madiwani wangu wote wa mkoa huu wa Mara ambao wako zaidi ya 200 pamoja na viti maalum, na wote waliahidi kukuombea kura, na ndio maana unaona leo uwanja huu umejaa, kila mtu ana imani na wewe. Sasa ndugu zangu, mimi nasimama mbele yenu kama mzee wenu. Nafikiri wote mnanifahamu. Mimi ni mjumbe wa NEC wa mkoa huu nayewakilisha mkoa huu, lakini pia ni mzee ambaye ninajua mambo mengi ya nyuma na ambayo mama amefanya. Hii hospitali ambayo imesemwa na mgombea wetu wa ubunge wa Musoma mjini ilianza mwaka wa 1980 na kitu na ikasimama miaka yote hiyo, imekuja kumalizwa na mama yetu mgombea wetu wa urais wa Chama cha Mapinduzi. Ana kila haki ya kupewa kura za Mara kwa roho moja. Kwanza wana Mara, mimi nitashangaa. Mwalimu Nyerere ndiye aliyeanzisha hiki Chama cha Mapinduzi. Anaheshimika dunia nzima, wala sio Afrika peke yake. Sasa leo anayemwakilisha kwenye nafasi hiyo ni mama yetu Dr. Suluhu Hassan. Sasa hiyo kura inaipeleka wapi kama huwezi kuipeleka kwa Mama Suluhu Hassan? Amesimama hapa ndugu yetu wa Arusha, Mimi nataka tuonyeshe kwa vitendo. Amesema Arusha itatuongoza kwenye kura. Nataka tumthibitishie kwamba Mara tuko imara na tutapata kura kuliko mikoa mingi ambayo tunayo iko mbele yetu. Ndugu zangu, nasimama hapa kumwombea mama kura za kishindo, wabunge wetu wote wa mkoa wa Mara kura za kishindo, na madiwani wetu wote 179 kwa kishindo. Ndugu zangu, kama haya yamefanywa kwa miaka 4, tukimpa miaka 5, yapi mnayategemea? Makubwa yanakuja. Tunaomba muamini haya ambayo ameyafanya kwa muda mfupi kwamba atayafanya zaidi ya alivyofanya sasa hivi. Sasa hivi anaenda kwa awamu nyingine akiwa mzoefu, akiwa anajua kila kona ya kutafuta fedha na kuzipeleka kwa wananchi wake. Ndugu zangu, naomba sana na naomba nyinyi ambayo mmekuja kushiriki na sisi, kila mmoja akirudi nyumbani, akitoka hapa kwenye uwanja huu, aende akamuombee kura mama yetu, Mama Samia. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana kwa kunisikiliza na kidumu Chama cha Mapinduzi.
Mara oye! Hebu punga mikono na bendera kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Weka mikono.